Rai hiyo imetolewa na afisa maendeleo ya jamii wa shirika lisilo la kiserikali la ASPA Albert Mbwambo akiwa katika utekelezaji wa mradi wa ustawi wa mnyamakazi punda, ikiwa ni mradi unaotekelezwa na shirika la ASPA kwa kushirikiana na Brooke East Africa katika soko la Mirongoine lililopo katika kata ya Oljoro mkoani Arusha. Amesema kuwa kutokana na umuhimu wa mnyamakazi punda katika jamii ya kifugaji, wanyama hao wanastahili kupatiwa huduma muhimu ikiwemo mazingira bora ya kupumzikia, maji pamoja na matibabu.
Kumbe hawa punda na wao wanastahili wapate huduma kama kivuli na maji. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia hapa nyuma unaona kuna miundombinu, kuna mabanda ambayo tumejenga hapa ambayo yanaweza wamiliki wakishafikisha bidhaa zao sokoni wanawahifadhi punda katika eneo hili. Kwa hiyo wanapata kivuli, lakini wakati huo huo wanapata maji ya kunywa, kiasi kwamba mpaka mmiliki wa punda alipofika hapa sokoni, mpaka ikifika jioni, punda anaweza tena kuondoka kwenda nyumbani akiwa na raha, kwa maana ya kwamba amepumzika vizuri kwenye kivuli, lakini pia amekunywa maji. Na tunawashauri pia waweze kuwawekea chakula kidogo katika vyombo vile ambavyo mmeviona.
Afisa mifugo na elimu ya ustawi wa wanyama Diana Msemo na Dr. Lazaro Mirima kutoka katika shirika hilo wameeleza juhudi zinazofanyika katika kumlinda mnyama huyo, huku afisa kilimo na mifugo kutoka kata ya Muriet Sweka saa 10 na afisa maendeleo kata ya Oljoro Stefano Mboya wakieleza namna ambavyo serikali inashirikiana na wadau katika kutekeleza haki za wanyama akiwemo mnyama punda.
Juhudi zetu ni katika kwanza kuongeza uelewa na umakini katika jamii, kufahamu kwamba wanyama wanaowafuga hasa hawa wanyamakazi wanayo haki, wanazo sheria zinazowasimamia, lakini wafahamu ufugaji bora na wenye tija wa hawa wanyama, kufuata zile kanuni, taratibu na haki tano za hawa wanyama. Lakini tofauti na hapo pia ni katika sasa kuwapatia kinga na tiba ili kuwatengenezea hawa wafugaji mazoea ya kutibu wanyama wao na kujali afya za wanyama wao, hasa hawa wanyama punda.
Kwa sasa kuna mabadiliko makubwa sana kama tulivyoona, sio ukilinganisha na mwanzo. Mwanzo tulikuwa tukija tuna hata hatuwezi kupata muda wa kupumzika, vidonda vinakuwa ni vingi, wanyama waliokonda ni wengi, wanahitaji huduma, lakini sasa hivi unaona tunatafuta kesi za vidonda. Kwa hiyo hii inaonyesha elimu imefika kwa hawa watumiaji wa punda, lakini pia hawa wasimamizi wa haya masoko ambao kama ni maafisa mifugo wa eneo hili wamepata elimu. Kwa hiyo hata kama si hatupo, wanaweza kuwahudumia na kuwapatia elimu ya kutosha juu ya ustawi wa huyu mnyama.
Kwa upande wa serikali, kwanza ilishamuondoa punda kwenye orodha ya wanyama wanaochinjwa na orodha ya wanyama ambao wanafaa kwa nyama. Kwa hiyo mtu anapokuwa anachukua punda kwa ajili ya kuchinja, yule anakuwa anakiuka taratibu na sheria kali zitachukuliwa pindi mtu huyo atakapobainika.
Kwa hawa punda walivyokuwepo hapa sasa hivi na kipindi kabla ya hawa jamaa wajaja hawa hii shirika la ASPA hawakuwa na hii hali. Walikuwa na majeraha, walikuwa na nini, lakini sasa hivi umeona ndo huu ustawi unaoona sasa hivi, sasa hii hali unaiona ni msaada wa hili shirika.
Nao baadhi ya wafugaji wa mnyamakazi punda akiwemo Mmeng'oriki Molel na Mnyaki Iligurani na Mary Lazaro wameeleza namna ambavyo shirika la ASPA kwa kushirikiana na Brooke East Africa linavyowawezesha katika kumlinda mnyama huyo.
Ni magari ambayo haina mafuta, yaani ni ukiwa na mzigo wako popote unafikisha. Kwa hiyo ni nzuri sana.
Tena punda, hao punda wanalima, hamna kazi punda asiweza kufanya. Punda sio kama ng'ombe. Na kwa hiyo punda wana faida nyingi kwetu wa mama.
Tunafurahia pia mafanikio kwa sababu punda wamekuwa wanatibiwa bure, na pia kama kuna mwenye kidonda anatibiwa, aliye na minyoo anapewa dawa. Pia kweli tunawashukuru shirika.
Mnyama punda ameonekana ni mnyama na anayesaidia sana katika jamii hii ya kifugaji. Ndiposa shirika la ASPA limeweza kufika katika soko hili la Mirongo na kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na mnyama huyu, ikiwemo kuwapa tiba mbalimbali za minyoo pamoja na kuwatibu vidonda na kuonyesha umuhimu wa mnyama huyu punda. Kutoka katika soko hili la Mirongo mkoani Arusha, mimi ni Elihuru Machao.